Kila kitu kiko sawa na tulikubaliana kabla muda mfupi tu hiyo basi mtaiona. Na jambo jingine ambalo tulikubaliana kwamba Simba ni klabu kubwa, na kama klabu kubwa inahitaji kufanyiwa mambo mengi. Tukaangalia upande wa media, timu ya media inajitahidi sana, lakini tukasema tutaenda kujenga production media kubwa ambayo itakuwa na hadhi kama timu nyingine, ile ambapo nikitaka leo hii kufanya interview labda na Azam au labda hata na GSTV, sina haja ya kwenda huko. Kinachofanyika tu ni kusynchronize na kuonekana yote itakuwa eneo moja. Kwa hiyo tutafanya hilo swala na utaweza kuchukua mashabiki takriban 10,000 mpaka 12,000. Na kulingana na kandarasi ya mikataba tumekubaliana kwamba Simba Sports Club tuna eneo ambalo liko Bunju na tutaenda kujenga uwanja huu katika eneo lile la Bunju. Ila kama watakuja na mapendekezo mengine, basi tutafuata hayo mapendekezo yao, lakini tumesema with immediate effect tunapoanza msimu mpya, basi na sisi tutaanza utaratibu huo wa kuanza kuweka maandalizi ya ujenzi wa uwanja huo. Ndugu wana Simba na waandishi wa habari, tunafahamu Simba inafanya mambo mengi sana katika kukuza michezo, inazingatia vipaji vya vijana, na sisi kama JAYRRUTY tumeliona hilo, tukasema kila mwaka tutafanya program na hii tutatoa fedha cash katika kusaidia youth development ili kuweza kukuza vipaji vingi vya vijana wetu waweze kuimprove na ikiwezekana waweze kupata nafasi katika timu za juu. Kwa hiyo tumesema kila mwaka tutakuwa tunaweka hard cash ya 100 million ambayo itasaidia kama chachu ya kuweza kuwaboost vijana wetu waweze kufikia malengo yao. Vile vile kila mwaka pre-season tutakuwa tunachangia again 100 million kuhakikisha mambo yanakuwa sawa. Na vile vile tumeahidi na tumesema tutatekeleza, tutatengeneza medical and laundry room kwa ajili ya wachezaji wetu. Katika kila mwaka tunafahamu tuna Simba Day, tutashiriki mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, bega kwa bega kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inaandaa Simba Day ambayo ni siku muhimu sana kwa wanasimba. So katika hilo tutachangia fedha taslim takriban shilingi milioni 100 katika kila msimu wa Simba Day. Wakati tunafanya hayo yote, tulikubaliana tutajenga uwanja, lakini vile vile tutatengeneza zile training playgrounds, tutahakikisha tunazifanyia renovations, wachezaji wetu wanapata viwanja vizuri vya kufanya trainings. Na katika hilo tumepanga kutoa shilingi milioni 150 kila mwaka kuhakikisha kwamba hili linafanyika kwa uweledi wa hali ya juu. So ndugu waandishi wa habari na wanasimba, hizi ni baadhi ya other benefits ambazo tulisema sisi kama JAYRRUTY Investment East Africa Limited tutaenda kuzitoa katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Apart from that, tunafahamu kwamba Simba inafanya vizuri na wachezaji ili wakae vizuri zaidi wanahitaji incentives. Kwa hiyo tukasema kwa ujumla wake kila mwaka tutatoa incentives yenye thamani ya shilingi milioni 470 ambazo kama club itaangalia jinsi gani ya kuzidistribute, kama itatoa kwa mchezaji bora, kwa kipa bora, au katika kila vile wanavyoshinda katika michuano mbalimbali, Sisi kama JAYRRUTY tutatoa milioni 470 ambayo hii itakuwa inaongezeka kila mwaka. Kwa haya ni mambo ambayo tutafanya, na haya ndio mambo ambayo nadhani yaliconvince sana hii tender committee kuona kwamba JAYRRUTY Investment East Africa Limited wanastahili kupata hii nafasi. Ndugu waandishi wa habari, sasa mnaweza mkasema sasa JAYRRUTY ni kampuni ya Kitanzania. Sisi kila siku tunapata vitu vya hapa hapa. Soma comment, watu wengi wanakuambia bwana, tunahitaji international brand, tunahitaji, kila mtu anaongea lake na shauku. Niwahakikishie, baada ya kusaini mkataba, ndio maana nilitambulisha timu yangu, hatukulala. Mimi na timu yangu pamoja na uongozi wa timu ya Simba Sports Club, maana tuliomba, tulienda mguu kwa mguu huko kimataifa, katika watu ambao tulishaingia nao makubaliano kuhakikisha kwamba tunapata international brand na viwango bora kabisa duniani. Tumesha saini mkataba na tumesha seal the deal. Pongezi zimwendee CEO wa Simba Sports Club, mwanasheria wa Simba Sports Club Hosea, pamoja na timu nzima ya marketing ya Simba Sports Club. Manake JAYRRUTY ilibidi tuongozane nao kuhakikisha kwamba tunaenda kuhakikisha mambo yanakuwa sawa. So niwatoe hofu wana Simba, mwaka huu na miaka inayofuata mambo yatakuwa mazuri sana. Tunakuja kuonesha tofauti. Haiwezekani ukawa namba 4 kwa ubora Afrika, but you are not wearing international brand. Sisi kama JAYRRUTY Investment East Africa Limited tumehakikisha Simba inaenda kupata thamani na jezi ya Simba inaenda kupata thamani inayostahili kulingana na ukubwa wa klabu yetu hapa nchini. Ndio maana tumewekeza fedha nyingi. Hizi ni fedha ambazo JAYRRUTY inawekeza kwa Simba Sports Club. Lakini kuna fedha ambayo JAYRRUTY imewekeza kwa hiyo international brand. Utaweza kuchukua mashabiki takriban 10,000 mpaka 12,000. Na kulingana na kandarasi ya mikataba tumekubaliana kwamba Simba Sports Club tuna eneo ambalo liko Bunju na tutaenda kujenga uwanja huu katika eneo lile la Bunju. Ila kama watakuja na mapendekezo mengine, basi tutafuata hayo mapendekezo yao, lakini tumesema with immediate effect, tunapoanza msimu mpya, basi na sisi tutaanza utaratibu huo wa kuanza kuweka maandalizi ya ujenzi wa uwanja huo. Ndugu wana Simba na waandishi wa habari.